Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa ajili ya uaminifu wako na wema wako. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kuifanya siku hii ya ajabu iwepo tena kwetu. Karibu Bwana, useme nasi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigeregere. Mungu awabariki praise and worship. Mungu awabariki kwa uwepo wenu. Mmenibariki kwa kweli. Ninamshukuru Mungu sana sana kwa kutupa nafasi tena kurudisha ibada zetu za siku ya Jumatano, kwa lugha nyingine tunaita Bible study, kujifunza Biblia. Na katika shule hii utakuwa unauliza na maswali. Jumapili ni marufuku, lakini hizi utauliza na maswali. Haleluya. Sasa leo tutaanza na ujumbe ambao tutaufundisha, tutajifunza, una mambo mengi mazuri. Ujumbe unaitwa nguvu ya msalaba. Ati nini? Nguvu ya msalaba. Tukisema nguvu ya msalaba tunamaanisha nini? Tunataka kujifunza kujua msalaba ni nini. Kwa nini? Kwa nini Yesu asingechinjwa tu? Amen. Kwa nini asingepiga tu nyundo? Kwa nini msalaba? Kwa hiyo tunataka tujifunze, tujue. Unaweza kuwa Mkristo lakini usivijue hivi vitu. Amen. Na unaweza kuvijua labda kwa namna ya kwa sura ya kidini dini hivi. Haleluya. Tunataka tujifunze vizuri nguvu ya msalaba. Kwa nini msalaba? Msalaba ni nini? Amen. Kitabu cha Wakorintho ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Korinto ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi hapa tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Neno la msalaba kwa mtu wa dini dini tu utaona ni kama kitu cha kawaida kawaida tu kwa mtu wa dini, kwa Mkristo dini. Lakini anasema kwa wale waliookoka, neno linaloitwa msalaba, neno msalaba ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ukitamka msalaba, maana yake unazungumza juu ya nguvu ya Mungu. Kwa nini? Nitakuonyesha. Msalaba ni nini? Nianze na hiyo, sijui itaishia hiyo au nitaenda, Mungu anisaidie. Lakini msalaba ni nini hasa? Msalaba kwa imani yetu ya Kikristo, kwenye imani ya Kikristo ni kama nembo au logo wengine wanaita, ni alama kuu inayoutambulisha Ukristo na inayowatambulisha Wakristo hapa duniani. Haleluya. Sasa nafikiri sijui wiki ijayo nitakuja nizungumze, nionyeshe picha ya msalaba unaozungumzwa hapa. Watu hawajui msalaba wa Kikristo unaomaanisha Kikristo ni tofauti. Si huu hapa. Yes. Huu hapa. Huu hapa. Huu ndo msalaba wa Kikristo. Na tena nikiangalia ni kama huu unaweza kuwa umekosewa kidogo. Hiki kichwa hiki itakiwa kipunguzwe hapa, kwa sababu shingo ya mtu haitoki hapa ifike hapa. Sawa?
Msalaba wa Kikristo una shingo inayolingana. Kwa hiyo Jumapili mpunguze, nisiikute hii maana yake. Nikisema hivi maana yake Jumapili nisikute hii shingo ndefu. Sawa, nikiikuta maana yake hamjaelewa shule. Sasa sijui nani atajitosa kutengeneza ule mwingine mzuri. Sasa unajua ndo matatizo ya kutokujua nini msalaba. Umeelewa eh? Msalaba unaomaanisha Ukristo shingo yake ni fupi hapa. Msalaba mwekundu unaomaanisha huruma za kibinadamu unalingana huku na huku na huku na huku. Amen. Haleluya. Msalaba wa imani za kishetani unakuwa mrefu huku na huku na huku na huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona? Kwa hiyo msalaba unaomaanisha Ukristo wenyewe shingo fupi hivi, alafu kuchini mrefu, maana yake miguuni ni kurefu. Sawa, mikono haiwezi kulingana na miguu, mikono haiwezi kulingana na kichwa na shingo. Amen. Kwa hiyo ukiona umenunua kacheni kana msalaba ambao umepanda hivi na huku umepanda umelingana hivi, maana yake umevaa alama ya imani zingine, umevaa mashetani. Sasa hivi vitu lazima tujifunze, si eti jamani? Maana naonaga mabinti zangu wakati mwingine kaeka msalaba, lakini kikaangalia sasa, la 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 la, amevaa kadevo. Kadevo kako shingoni, lakini haleluya. Kwa hiyo tunapozungumza msalaba, labda hebu tuangalie kwani msalaba ni nini? Ingawa nimeuonyesha huo unaopaswa uwe hivyo. Yaani nilivyogundua hivi nimesikia vibaya kuuona huu. Ningetamani hata utoke sasa hivi, lakini mutoe baadaye. Haleluya. Maana yake nini? Msalaba ni alama, ni nembo ya alama ya imani ya Kikristo. Ni utambulisho wa imani ya Kikristo na Wakristo wenyewe. Haleluya. Na sasa hivi unaweza, ninapozungumza unaweza ukashangaa kanisa letu hatujaweka msalaba. Sasa watu wengine ambao hawa wepesi kudanganyika, unaona kanisa letu halina hata nini? Sisi bado tuko kwenye ujenzi na tutatengeneza kitu kizuri. Tena kitakuwa kinawaka, watu wakipita kule barabarani, kanisa letu liko juu, kitakuwa kinawaka, yani pita kule moto usiku, naona kanisa msalaba utaonekana. Na Mungu kaniambia tutaandika kabisa, vita si yako, vita ni ya Bwana, kwenye bati letu hili. Kuna Amen. Tutatengeneza kitu kizuri kwa sababu Mungu ametupa ufahamu na tunaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni alama. Kwa Galatia sura ya 6, Paulo anazungumza juu ya msalaba. Mstari wa 14 mpaka ule wa 17. Wagalatia 6:14 mpaka 17. Anasema, lakini mimi hasha nisione fahari juu ya kitu chochote, ila fahari yangu ni msalaba wa nani? Wa Bwana. Manake msalaba ndio fahari yetu, ndio kiburi chetu. Anasema, lakini mimi hasha nisione, yani nakataa kuona fahari juu ya chochote, sijui nguo nzuri, sijui nini, sijui isipokuwa fahari yangu mimi ni msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo msalaba ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Maana yake msalaba huo ndio umetengeneza mabadiliko ya maisha yangu, nisiishi kama ulimwengu unavyotaka niishi, bali umenibadilisha niishi kinyume na ulimwengu unavyotakiwa niishi. Basi ulimwengu umenisulubisha na mimi nimeusulubisha. Maana yake nini? Mimi nimekufa kwa ajili ya ulimwengu, nao ulimwengu nao nauona mimi ulimwengu umekufa, na Na ulimwengu nao unaniona mimi ni mfu kwa sababu siishi kama ulimwengu unavyotaka. Nimesulubiwa. Lo, Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu kutahiriwa si kitu wala kutokutahiriwa, bali kiumbe kipya. Maana yake nini? Msalaba unatengeneza mtu, akimaanisha kuamini kama ambavyo unapaswa kuwa, kama maana ya ambayo tutaijua kwenye somo hili. Maana yake anasema kwamba kutahiriwa, anasema si kitu bali kiumbe kipya. Anasema na wote watakao enenda kwa kanuni hiyo, yani kuamini msingi wa imani ya Kristo kupitia msalaba, amani na iwe kwao na rehema, naam kwa Israeli wa Mungu. Mstari ule wa 17 namaliza. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Kusema chapa zake Yesu, unaanza kuzungumza juu ya msalaba na kusurubiwa. Msalaba ni nini? Msalaba ni nembo, ni alama, logo, utambulisho ni nembo inayotambulisha Ukristo na Wakristo wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Paulo, ndio fahari yetu. Kwa hiyo ukitaja msalaba katika roho, ukiwa umemaanisha rohoni, unamaanisha mambo muhimu matano yatokee. Na hayo mambo ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza, yani ukitaja msalaba katika roho, unakuwa umeshataja mambo matatu au unataka mambo matano yatokee katika historia ya mwanadamu hapa duniani. Jambo la kwanza, unapozungumza msalaba, maana yake unazungumza juu ya nguvu ya Mungu. Maana yake ukiamini katika msingi wa msalaba, yani kifo cha Bwana Yesu kupitia msalaba, maana yake unaruhusu nguvu ya Mungu itende kazi ndani ya maisha yako. Nasema wale ambao hawamwamini Yesu, msalaba kwao ni upuuzi, lakini sisi tunaookolewa kwao ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la pili, ukisema msalaba, maana yake unazungumza juu ya ukombozi juu ya mwanadamu. Maana yake nini ukombozi? Wokovu. Unazungumza wokovu. Maana yake unazungumzia, ukisema msalaba unazungumza juu ya ukombozi. Ukombozi ni kulipa gharama kwa ajili ya kumtoa mtu kwenye utumwa. Hivi vitu nitavizungumza baadaye, nitakwenda hatua kwa hatua, nitavizungumzia, nitawafundisha juu ya nguvu ya Mungu, nitazungumza juu ya ukombozi, nitazungumza, nitafundisha hivi vitu vyote vitano. Nitakuwa ninachambua kimoja kimoja. Leo tu ni utangulizi, nataka nikuonyeshe chakula tutakachokuwa tunakula kadri tutakavyoendelea kujifunza hili somo. Kwa hiyo jambo la kwanza, unaposema msalaba, maana yake unazungumza juu ya utendaji kazi wa nguvu ya Mungu juu ya maisha ya mwanadamu. Na hii nguvu lazima ibadilishe maisha ya mwanadamu. Lakini jambo la pili ambalo limebebwa ndani ya msalaba, ukisema msalaba unazungumza juu ya ukombozi juu ya maisha ya mwanadamu. Na hii maana yake nini? Ni wokovu. Wokovu maana yake nini? Maana yake ni kulipiwa gharama ili utoke kwenye utumwa. Msalaba ndio uliobeba, uliopitishia malipo ambayo Mungu alikuwa anayalipa ili mwanadamu atoke kwenye mikono ya utumwa wa mashetani. Kombozi. Lakini unaposema msalaba unazungumza nini? Unazungumza jambo la tatu, au unamaanisha jambo la tatu limefanyika, upatanisho. Jambo hili ni upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu aliyeasi. Msalaba. Ukisema msalaba unazungumza vitu vikubwa, na ndio maana Ibilisi ana hasira sana na kitu kinaitwa msalaba. Haleluya. Narudia. Unapotaja msalaba, Tunaona siri kubwa iliyofichwa katika huo ni upatanisho. Msalaba ni alama ya upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu aliyeasi. Ni upatanisho, ni alama ya upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu aliyeasi. Msalaba. Ndio maana Paulo anasema sioni fahari nyingine yoyote isipokuwa msalaba wa Yesu Kristo. Yaani sioni fahari, anazungumza ukisema msalaba hivi vitu vyote viko ndani. Aha, jambo la nne ambalo huwezi kulitenganisha na msalaba. Jambo la nne ni kuondolewa laana, kuondoa laana juu ya mwanadamu. Kuondoa laana juu ya mwanadamu. Msalaba maana yake nini? Msalaba ni alama ya kuondolewa laana juu ya mwanadamu. Damu ya Yesu ilipomwagika pale ilitengeneza mlango kutuondoa kwenye laana. Hii nitazungumza juu ya laana ni kitu gani. Nitaisema vizuri kweli mwaka huu. Laana ni kitu gani? Na inawasumbua Kristo kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukitaja laana, wale waliokokaga zamani kwenye dini hizi zingine zingine za ajabu za kiburi na majivuno na kutokuelewa vizuri, anasema hamna tena laana, wewe umeshaokoka tena hamna laana. Sasa kwa sababu hawajui laana ni kitu gani. Lakini nataka nikufundishe kwenye somo hili laana ni nini, na unaweza ukawa hujui laana ni nini. Usikose kwenye Bible study. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tano, msalaba ni alama ya agano kati ya Mungu na mwanadamu. Msalaba ni alama ya agano au patano, lakini hasa agano ni kielezo, ni agano, ni kifunganisho kinachotufungamanisha na Mungu kufanya pamoja yale ambayo Mungu anataka tuyafanye kwa niaba yake. Ndio inatengeneza uwakili wa siri za Mungu. Ni msalaba. Msalaba ni alama ya agano kati ya Mungu na mwanadamu. Amen. Agano ni nini? Tutaifundisha huko mbele ya safari. Haleluya. Sasa msalaba ni nini? Hapa tu nilikuwa nazungumza hivi vitu vitano hivi. Msalaba ni nini? Inawezekana bado hujajua pia msalaba ni nini. Msalaba ni mti. Msalaba ni mti maalum unaotumika katika jamii ya Kiyahudi na Waarabu kutekeleza hukumu ya adhabu ya kifo, na chenyewe kifo hiki ni kile kifo cha aibu na laana, yaani kifo cha kusutwa, kudhihakiwa na kutengwa na jamii. Nirudie. Umeandika msalaba ni mti. Ni mti maalum, usiseme tu mti, mti maalum. Amen. Unaotumika katika jamii za Kiyahudi na Kiarabu. Huu mti unatumika kutekeleza hukumu ya adhabu ya kifo cha aibu, cha laana, kifo cha kusutwa, kudhihakiwa na kutengwa na jamii. Ndio maana unaona hata Yesu anasulubiwa, alisulubiwa nje ya Yerusalemu, kule Goligota, pembeni mwa mji, nje ya mji, nje ya ukuta wa Yerusalemu, nje huko, kutengwa huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani kama mtu tunakukamata, tuna mipaka yetu ya hili eneo letu la kanisa, tunakutenga, tunakupeleka kwenye mashamba ya watu kule nje nje. Nakwambia uishie huko huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Nazungumza, nirudie? Haya, ngoja nirudie. Ni kweli, sawa. Msalaba ni mti maalum. Weka koma hapo. Unaotumika katika jamii ya Kiyahudi au ya Wayahudi na Waarabu. Weka koma. Kutekeleza hukumu ya adhabu ya kifo. Weka koma. Cha aibu na laana, yaani kifo cha kusutwa. Si unajua kusutwa, eh? Kusimangwa simangwa, temewa mate na nini na nini. Kudhihakiwa, wakucheke, wanakucheka, wewe unalia, wenzako hawajali, unacheka ndo wanazidi kufurahi, yani unavyolialia unaona unadhihakiwa, halafu na kutengwa na jamii. Ndio neno la mwisho. Nirudie? Nirudie tena? Kwa nini wanafunzi nyie? Taratibu yote hii jamani nyie. Haya basi. Tawapa mtihani wa imla. Imla. Mtu anaongea wewe unaandika, shusha kalamu chini. Kusanya daftari yenu. Narudia, msalaba ni mti maalum unaotumika katika jamii ya Kiyahudi na Waarabu kutekeleza hukumu ya adhabu ya kifo cha aibu, cha laana, yaani kifo cha kusutwa, kudhihakiwa na kutengwa na jamii. Nafikiri hapo imekuwa sawa eti, eh? Narudia ya mwisho. Msalaba ni mti maalum unaotumika katika jamii ya Kiyahudi na Waarabu kutekeleza hukumu ya adhabu ya kifo cha aibu, laana, kifo cha kusutwa, kudhihakiwa na kutengwa na jamii. Nafikiri hapo kila mwanafunzi kamaliza vizuri. Si umeipitia imekaa sawa, eh? Haleluya. Mungu awabariki sana. Sasa hiki ukitaja tu msalaba unaanza kuzungumza, unaanza kuwataja watu waliokufa kifo cha aibu, watu waliokuwa wamelaaniwa, watu ambao walikufa kifo ambacho walitakiwa kutokana na walioyafanya wadhihakiwe, naona wasutwe na watu. Uno wewe ubaya wako ulifikiri wewe siku za mwizi ni 40. Umeona, eh? Hufai kwenye jamii, bora tu walivyokufanya. Umeona, kudhihakiwa na kutengwa na jamii. Isaya 25 mstari ule wa 24. No, mstari wa 7 na wa 9. Sorry, tusiende kule mbali. Mstari wa 7 na wa 9. Isaya 25 7 9. Naye katika mlima huu pale Goligota. Ukisema mlima huu unazungumza juu ya Goligota. Ulikuwa ni unabii. Nisikia? Ulikuwa ni unabii. Isaya anatoa unabii kabla Yesu hajasulubiwa. Maandiko mengi katika Biblia yalikuwa yanatolewa kama unabii ambao ulitimia kwa matukio kamili. Kwa ukisoma kama hujatulizwa na Roho Mtakatifu unaweza usijue, jicho lako linaweza taa isiangaze. Sasa hapa alikuwa anatoa unabii juu ya kifo cha Yesu Kristo pale Goligota, mlimani pale. Goligota ni fuvu la kichwa, maana yake fuvu la kichwa. Anasema naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wote na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Anasema Amemeza mauti hata milele. Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Sikiliza, anasema katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Sasa nasikia kitu kingine hapa ambacho sikuwa nimekiandika, nataka tukiangalie hapa. Isaya 53. Haya mambo niliyoyataja hapa juu ya kifo cha aibu, juu ya dhihaka, juu ya kusutwa, kutengwa na jamii. Hapa kwenye Isaya 53 anazungumza haya. Anasema hivi: ni nani aliyesadiki habari? Tuanzie mstari wa kwanza. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Hiyo siri maana yake nani kaifunuliwa? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Umeiona hiyo? Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Maana walimdhihaki. Anasema mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa na Mungu, maana yake. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hebu tuishie hapo kwanza. Tutakuja kurudi mbele ya hili somo baadaye, tutakuja kukutana na ujumbe. Bwana Yesu. Lakini sasa hapa inaonyesha jinsi ambavyo badala ya sisi tuaibike, yeye ndo alikuja kudhihakiwa. Badala ya sisi tuliofanya makosa, yeye hakufanya, akadhihakiwa kwa ajili yetu na kudharauliwa kwa ajili yetu. Hapa sasa alikuwa anatengeneza nguvu ya msalaba ya kubadilisha maisha yetu sisi. Haleluya. Mathayo 27 mstari wa 27 mpaka 31. Mathayo 27. 27 mstari wa 27 mpaka 31. Anasema hivi: ndipo askari na waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, sikiliza vizuri, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba, wakaiweka juu ya kichwa badala ya kofia, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi. Na kufundisha msalaba maana yake nini? Msalaba ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe uliokuwa unaelewa na kuongezea ufahamu. Wewe ambaye ulikuwa hujaelewa, tulia vizuri, tukufundishe. Unapohubiri Ukristo na unapohubiri alama za Kikristo ukiwa huna ufahamu nazo, mtu anaweza kukubabaisha. Na ndio maana watu sasa hivi wana hofu ya uchawi, wana hofu ya nini? Hawaufahamu vizuri nguvu ya msalaba, hawajui. Mtu ambaye unaelewa msalaba ni nini, hakuna mchawi mwenye macho mekundu akutishe wala anayekoroga sijui mikorogo ya matakataka gani. Kuna kitu kama hicho. Piga, mimi napigaga mateke tu. Jina la Yesu, naambia takataka zenu hizi. Toa. Mwingine anabebaga na warushi anasema chukueni matakataka yenu haya. Alafu wanakimbilia ndani wanajificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kama hicho. Kisha wakamtemea mate, umeona? Wakautwaa ule mwanzi wakampiga piga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake Wakamchukua kumsulubisha. Yaani walimvika lile vazi jekundu la yani ni kumdhihaki tu kama mfalme, kama, lakini ni kumdhihaki tu. Maana walisema mfalme wa Wayahudi. Haleluya. Kwa hiyo msalaba ni kifo cha dhihaka, kifo cha kusutwa, kejeli. Bwana Yesu asifiwe. Aibu, kifo cha aibu. Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 2 anazungumza juu ya huu msalaba. Waebrania 12:2. Ukisoma mstari wa kwanza anazungumza jinsi ambavyo tumezungukwa sisi na wingu kubwa la mashahidi, lazima tutupe vitu ambavyo vinatusonga, kwa sababu yuko mwanaume aliyepandishwa msalabani kwa ajili yetu. Lakini sasa nataka huu mstari wa pili anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Yaani kudharau kile kifo cha nini? Cha aibu. Vinginevyo, kwa sababu alikuwa anajua angekimbia, kwa sababu msalaba ni kifo cha aibu. Nitakuonyesha vitu vingi, tulia. Naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Yaani yeye alidharau hiyo aibu, lakini kwa ajili yangu mimi na wewe, kwamba mimi ninaona maisha ya Raphael yana thamani, hata nikivuliwa nguo kwa ajili ya kuyapata maisha yake, kumpata Raphael, naona aibu yangu si kitu kama thamani ya kumpata huyu mtu mmoja. Haleluya. Ndio maana Paulo anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nizungumze msalaba katika Biblia, historia ya msalaba katika Biblia. Historia ya msalaba katika Biblia. Haleluya. Historia ya msalaba katika msalaba ulianzia lini? Au hapa juzi aliposulubiwa Bwana Yesu? Au ulianzaje? Umetoka wapi? Historia ya msalaba katika Biblia. Msalaba ulikuwepo kabla ya Bwana Yesu hajazaliwa katika mwili. Sio katika roho. Katika roho Yesu ni wa zamani, yeye ni Alfa na Omega. Lakini msalaba ulikuwepo kabla Yesu hajavaa mwili aje duniani. Msalaba ulikuwepo hapa duniani na ulikuwa unafanya kazi kwenye hizi jamii ambazo nilikuambia hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba ulikuwepo. Na ukitaka kujua jambo hili upate uthibitisho, tunaanza kuliona kwenye maandiko ya Mathayo, ile Mathayo 16 mstari wa 24 na wa 25. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Ulikuwepo, yani msalaba si pale tu Yesu aliposulubiwa pale Golgotha, hapana. Msalaba ni wa kihistoria kwenye Biblia. Mwanzo ulikuwa unatumika kama unabii kwa ajili ya ukombozi ambao Yesu angekuja kutukomboa. Kwa hiyo ulitenda kazi, lakini Yesu anakuja alikuta msalaba ukiwepo. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Sura, labda nikuulize mwanafunzi, sura ya 16 hapa Yesu alikuwa amesulubiwa? Bado eh? Si tunakubaliana? Bado. Sura ya 16 Yesu alikuwa hajasulubiwa. Alikuwa bado. Sasa anasema hivi, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba anifuate. Maana yake Yesu aliukuta nini? Msalaba. Umeelewa? Sasa hili ni fumbo watu hawajui. Lakini ndio uzuri sasa wa Bible study. Na mimi Na mimi sasa, unajua, nitabadilisha tabia. Nitakuwa nafundisha tu kidogo ili watakao kuwa hawaji Jumatano ijayo wakose, alafu nafundisha tena kingine. Na nikija Jumatano nyingine sirudi. Nasema kama tulivyoishia pale tunaendelea. Hii ni shule. Kwa hiyo hatutaenda kama tunavyoenda Jumapili haraka haraka, hapana. Hii ni shule, utauliza maswali, lazima utoke umejua. Amen. Lazima utoke umeelewa. Unajua hii kukaa bila Bible study shetani alichekelea sana. Lakini sasa sikiliza, tameza makaa ya moto. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Lakini ule mstari wa kwanza mtamu kweli wa 24 anazungumza wakati huu Yesu aliwaambia wanafunzi wake kina Mathayo, kina Yohana, kina Petro, naona kina Marko akiwa nao pale, kina Filipo, anasema akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Maana Yesu aliukuta msalaba ukiwepo. Luka 14:27. Kwa niongeze. Neno ni hilo hilo, ni uandishi tu. Luka 14:27. Sikiliza vizuri hapo. Mtu yoyote asiyeuchukua msalaba wake. Yesu wakati huo, sura ya 14 kwa Luka, Yesu hajasulubiwa hapa. Ilikuwa ni maneno Yesu akiwa hajaenda msalabani, yuko na wanafunzi wake, akiwa kwenye shule kama hii anawafundisha wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa alikuwa anazungumza juu ya kujitoa nafsi yako kwa ajili ya Mungu bila kujali hasara, maumivu, kifo kitakachotokea kwa ajili ya Mungu. Mtu yoyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana yake nini? Anazungumza juu ya kukubali kupoteza uhai, kupoteza vitu, kupoteza vitu vya thamani kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu. Lakini hapa alikuwa anatoa unabii juu ya kufa kwake atakavyokufa msalabani. Subiri kidogo nikuonyeshe kitu. Katika Agano la Kale, wakati Yesu anazungumza haya maneno kwa Luka na ile Mathayo 27, alikuwa sura ya 16, alikuwa anazungumza fundisho lake ambalo msingi wake ilikuwa ni Torati, Agano la Kale. Kwa sababu Yesu alitumikia Agano la Kale. Baada ya kufa, kuzikwa na kufufuka, ndipo Agano Jipya lilianza kufanya kazi. Unaona, wakati ule anakwenda kwenye masinagogi, anachukua chuo cha Isaya, ile Isaya 61, asema Roho wa Bwana yuko juu yangu. Alikuwa anatumikia Agano la Kale. Sababu Yesu ndio muasisi wa Agano Jipya. Lakini halikuwepo agano bila kifo. Nitakuonyesha baadaye huko mbele kwenye agano. Nitakapokuwa nazungumza juu ya agano, nitaongea hivi vitu sana, kwa sababu iko hapo. Unaona? Kwa hiyo anazungumza hapa kama unabii kwa ajili ya kifo chake, maana alikuwa anafundisha maandiko ambayo msingi wake ilikuwa ni Torati. Kwa hiyo katika Agano la Kale msalaba uliitwa mti, haukuitwa msalaba kama ambavyo tunaita leo. Yesu ndo alikuja kutamka neno waziwazi juu ya nini? Msalaba. Haleluya. Kumbukumbu ya Torati, ngoja nikuonyeshe hapa. Sura 21. Kumbukumbu ya Torati sura 21. Mstari wa 22 mpaka 23. 22, 23. Sikiliza hapa, nasema hivi: akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, Mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako. Subiri vizuri hapo. Umeona kitu kile nimesema kwamba msalaba una maana kifo cha aibu, cha laana, cha kusutwa, kudhihakiwa na kutengwa na jamii. Umeiona eh? Kwa hii ni Torati. Nasema rudi ule mstari ule. Ikiwa mtu ametenda dhambi, amefanya kosa lipasalo hukumu ya kufa, akauawa huyo mtu, nawe ukamuua kwa kumtundika juu ya mti msalaba. Anasema mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo. Kumbuka Yesu alipokufa hakulala kwenye msalaba pale mti. Walipokuta amekata roho, na kwa sababu ilikuwa inaingia ile Sabato, akamchoma mkuki, afu akaushusha mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akauchukua yule Simoni kwenda kuzika. Haleluya. Anasema utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Kwa hiyo akikaa msalabani, maana yake huyo mtu amefanya nini? Amelaaniwa. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Petro ya kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Nataka nimalizie ujumbe wangu, lakini kuna kitu nataka ni yes. Ngoja nivute kidogo, maana siku ya kwanza. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya nini? Juu ya nini? Mti gani huo? Msalaba. Sasa kwenye Torati 21 anasema ukimuua mtu akahukumiwa kifo kwa dhambi aliyoifanya, maana yake huyo ni mtu amelaaniwa. Yani ile kuwa pale yani ni tangazo kwamba mnayemuona huyu amefanya nini? Amelaaniwa, ndio maana yuko pale. Kwa anasema asilale hapo juu ya mti, kwa sababu tautia mji wako nini, nchi yako nini, unajisi. Akifa tu ashushwe, atoke hapo akazikwe. Haleluya. Sasa anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Yaani ile kupigwa na kuangikwa pale msalabani, Mungu alikuwa anatengeneza uponyaji, tulipona. Sasa haina maana kwamba hili neno mlipona ndo basi wewe umepona. Utakapochukua hatua ya imani katika msingi wa imani ya Kikristo ambao alama kuu ni msalaba, maana yake ukiweka msingi wako wa imani hapo, kupona ni nini? Ni lazima, sio msaada, ni lazima. Hello? Haleluya. Kwa hiyo labda nikukumbushe kitu hapa wakati tunataka kwenda kumaliza, nitakuachia nafasi uulize maswali. Katika safari ya Israeli kwenye Agano Jipya, kwenye Agano la Kale, nisema ilikuwepo toka Agano la Kale. Katika safari ya Israeli kutoka Misri utumwani na kwenda Kanaani, wakiwa njiani jangwani, msalaba ukiitwa mti ulitumika kupigana na nyoka wa moto mpaka ushindi ukapatikana. Ulitumika kama silaha kupigana na nyoka wa moto. Israeli wakapata ushindi juu ya nyoka wa moto. Kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 6 mpaka wa 9 anayazungumza hayo maneno. Hesabu 21:6-9 anasema, Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakisema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Mambo ya kunung'unika, sijui mchungaji kafanyaje, sijui nini nini, sijui nini nini nini, yalianza toka zamani na yalileta madhara. Na Paulo anawaambia Wakorinto, msinung'unike msije mkaharibiwa na mharabu kama wengine navyo walivyonung'unika. Kwa hiyo hawa wakanung'unika. Baada ya kunung'unika tu Mungu akaruhusu nyoka wawashambulie. Lakini wale nyoka walikuwa ni wa ajabu sana. Walikuwa ni nyoka wa moto. Maana yake walikuwa kama watu wako katikati ya mbuga au manyasi, wanapita na moto, wanawasha moto, alafu wanamgonga mtu. Au lilikuwa limekaa hapo linaibuka, naona kama limoto limesimama, lakini linyoka linagonga mtu, anadondoka na kufa. Sasa watu wakaenda kuomba toba, wakamwendea Musa kuhani wao, sema tumemnung'unikia Mungu, tumekunung'unikia na wewe, utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu, kuhani akasimama kwenye nafasi yake. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu rudisha ile nembo yenu ya kwenye hiyo na mashine yenu, ule msalaba. Naona msalaba unapepea kitambaa hivi. Nguvu ya msalaba. Naona ile pale ni nguo, ni kama sanda wametundika, lakini yule nyoka wa Musa alikuwa kwenye msalaba kama huu, ila zile nguo unazoziona zinapepea, ilikuwa yeye nyoka ametoka upande huu mwisho mpaka upande wa, ameviringishwa kwenye ule msalaba mpaka kule, umeanzia huku mkia. Bwana Yesu alikuwa amelala kulalia ile, yani alikuwa amelazwa hivi, ameviringishwa kwenye ile eneo. Haleluya. Sikujiandaa michoro, lakini kwa tunakokwenda nitachora. Na nawaambia Kiluvya, nafikiri nitamaliza vitu vyote vilivyo ndani mwangu na hazina kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kweli katika Mungu. Hapa ina maana pale alikuwa amelazwa kwenye mabega yale, anatoka mwisho mpaka mwisho. Kipindi kile sasa cha Musa. Na Mungu anamwambia tengeneza mti. Kama ulikuwa mti kama ule mpingo wetu ule pale, asingesema tengeneza. Angesema tutundike nyoka wa shaba kwenye nini? Kwenye mti. Lakini anasema tengeneza nyoka wa shaba halafu mtundike. Alikuwa ni kumweka maalum, ilikuwa ni alama kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So ilikuwa tendo la kinabii kwa ajili ya mti huo baadaye uje ulete ukombozi kwa wanadamu zaidi ya wale nyoka wa moto. Sasa anasema, hebu tumalizie mstari, rudi pale. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Na unaweza kujiuliza maswali, sasa mchungaji, unajuaje kama kweli mti ulikuwa ni wa msalaba? Huu ulikuwa ni wa msalaba kwa sababu huyu nyoka wa shaba hakupaswa akae kwenye kichaka. Alipaswa akae mahali peupe ambapo mtu kwenye uwanja. So kama kwenye kichaka usipomuona maana unakufa. Ilikuwa akae kwenye uwanja. Yaani uking'atwa, ukiumwa na yule nyoka, yaani nyoka wa shaba awe peupe muone pale. Alikuwa ametundikwa. Amen. Ngoja nikuonyeshe kitu. Biblia inathibitisha kila fundisho. Ukifundisha wrong inakukatalia. Ukifundisha sawa inafanya nini? Ni kama kompyuta, ukiclick vitu ambavyo si inakwambia au error, inakukatalia. Hapa anasema, hebu tuendelee. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama Uking'atwa una sasa ulikuwa mti umeuweka mti Kiluvya, nyoka umemweka Kiluvya, alafu umekwenda Gogoni, maana ni safari. Sasa utamtazama wapi? Kwa hiyo ilikuwa ni mti umetengenezwa kama msalaba, yule nyoka alikuwa anabeba, unapokwenda wamembeba, wanakwenda. Wakifika kituo wanakita, wakiwa wanaendelea na safari wanakuwa wamembeba, wanakwenda naye, na wanafika kituo cha kulala wanakita mpaka kipindi cha nyoka wale wa moto kikafanya nini? Kikapita. Wakaendelea kuishi na huyo nyoka wa shaba, wakaendelea kuishi naye. Nitakuja nifundishe mwisho wake ilikuwa ni nini. Amen. Sasa sema Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Kisha wana wa Israeli wakasafiri wakapanga malago Obothi, wakapanga malago Obothi. Tuache hiyo kitu. Yohana sura ya 3 nataka nikuonyeshe kwa nini nasema watu wa msalaba. Yohana 3 mstari wa 12 mpaka wa 15. Ikiwa Yohana 3:12 mpaka 15, kama unaandika. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Twende mstari unaofuata. Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa, sikiliza vizuri, alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Sikia, anaanza kuzungumza kilichofanyika kwenye kitabu cha Hesabu. Ilikuwa ni unabii ya kutimia kwenye uhalisia wa mwanadamu Yesu Kristo kutundikwa. Kwa hiyo haukuwa mti wa majani, ilikuwa ni msalaba wa yule nyoka. Sema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Yaani kama alivyotundika Musa alivyotundika nyoka wa shaba pale jangwani kwenye mti, ndivyo ambavyo naye mwana wa Adamu atafanya hivyo. Sura ya 12 Yohana hiyo hiyo, ngoja uone vizuri, nifunge hapa na kufunga kazi.
Lakini pia Agano la Kale linaonyesha kwamba msalaba ulikuwepo, ila ulikuwa unaitwa kwa jina ambalo usipokuwa makini huwezi kujua. Agano Jipya linaitwa msalaba, linauita mti. Lakini pia Petro amekuja kututhibitishia kwamba msalaba